Kweli. Na mimi sitakuwa hata siku moja kudanganya Wakamba ama Wakenya wengine. Ni kweli nilikuwa pale na nikasema hazitoshi, na ni kweli zikiwa peke yake, kwa sababu 1.5 zikiwa peke yake hakuna pahali zinaweza enda. Lazima uungane na wengine ndio zile 1.5 ama 2 million ziongezwe zingine ndio zikuwe za maana. Na nilikuwa nasema wakati huo hizo 1.5 zitakuwa na maana mkitafuta marafiki ya ukweli. Hamkupata marafiki ya ukweli na hakuna pahali mlienda. Hiyo ndio ukweli. Na unajua ndugu yangu, ukweli saa ingine ni mchungu, ni chungu kiasi. Na ukiangalia vizuri katika historia ya uchaguzi umefanyika for the last three general election, Wakamba hawajaingia kwa serikali kwa sababu zile kura zao zikiongezwa na wale marafiki hazijatosha. Kwa hivyo mazungumzo yangu siku hiyo tulikuwa hapo na William Ruto ambaye ndio rais siku hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa nimepiga hesabu, kwa sababu mimi ni mtu ni political scientist na mimi napigaga hesabu, na nilikuwa nimeona pahali ushindi utapatikana, kwa sababu katika siasa ya Kenya ukiangalia kutoka mwaka wa 2002 pahali kura za Mlima Kenya ziko ndio ushindi unakuanga. Na ndio siku hiyo nilikuwa naalika Wakamba, nasema hapa kura za mlima ziko milioni 6, simuweke zenu hapa ndio tutembee pamoja. Kama tungekubaliana siku hiyo tungekuwa kwa serikali pamoja. Kwa hivyo mimi hakuna pahali nilikosea, nilikuwa tu nasema ukweli, kwa sababu wazungu wanasema numbers don't lie. Kwa hivyo mimi sijakuja kuongea na Wakamba kutafuta kura zozote. Mimi sijasema nimesimama. Mimi nataka niongeleshe my cousins kusema ukipanda mahindi mwaka huu ukose kuvuna, upande mwaka ujao ukose kuvuna. Shamba ni ile ile, mkulima ni yule yule, upande mwaka wa tatu ukose kuvuna, unabadilisha, unapanda maharagwe. Kwa hivyo mimi nasema ile formula ambaye dada zangu na ndugu zangu wa Ukambani wametumia kutafuta uongozi wa Kenya haijafaulu. Kwa hivyo kwa maoni yangu ni tupindue mpango. Wale marafiki mumetembea na hao hamujafika, mtafute marafiki wapya. Na mimi nakuja kusema sisi ni cousins yenu. Sisi tumesaidia wengine wamefaulu, tumefanya na wengine wamefaulu. Kwa nini hatuwezi fanya na cousins wale ambaye hata lugha tunaelewana? Sisi tunaelewana na sisi.